Sasa katika hali ya kawaida tungekuwepo kama leo hii hivi, ukimwambia mtu shetani kwenye mawazo yake maovu, atajichukuliaje? Atakimbia kanisa na wokovu anaacha. Na kuto kupambanua kuna kufanya uache wokovu. Kwa kupambanua unaelewa, okay, hapa niliwaza wazo baya na ndio maana nimeambiwa shetani. Kwa inabidi niondoe shetani, niwaze yaliyo mawazo ya Mungu ndani yangu. Ndio maana Yesu akasema uyawaze yaliyo ya Mungu na waza yaliyo ya wanadamu. Ya wanadamu manake yaliyo ulimwenguni. Uyawaze yaliyo ya mbinguni. Uoni kwamba mtu yoyote ambaye huchukua hatua ya kukasirika haraka, ndani yake kuna mawazo ya ushetani. Kwa sababu unapoongelewa, jaribu kufikiria ni mambo yepi ambayo yanasababisha kuongelewa. Ni kama kuna ushetani, siuache, alafu tafuta mema, ishi humo. Na kama watakuongelea kwa mabaya katika mema ulionayo, focus na mema, achana na endelee, waendelee kuongea. Na nikwambie kitu, ANAYEKUONGELEA USIMNYAMAZISHE, anakusaidia wewe endelee kwenda mbele. Yeye anabaki na ya kukuongelea, lakini wewe endelea mbele. Unanielewa vizuri? Kwa sababu ukianza kupambana na naongea, maana yake umestop na au umestack kwenye eneo hilo, mnaanza kupambana. Na unapopambana una hasara wewe ambaye Mungu alikuwa anakutazamia kuna mahali unataka kwenda. Pambania kufika unakotaka kwenda kuliko kupambana na watu wanaongea na wewe.